Fullshangwe TV, habari zaidi.
Mpango tulionao, ninachoweza kuzungumza ni kwamba huwa kila mwaka huwa tunatenga bajeti kwa ajili ya miradi shirikishi, na kwenye bajeti zetu hizi kunakuwa na kipengele hicho cha miradi kwenye lower level. Kwa hiyo na sisi kwa bajeti hii ya 2021 tumeweka kipengele hicho kwa ajili ya kuambukiza sehemu zingine ambazo zina misitu kama hii kwenye vijiji husika. Na katika nchi yetu na katika ulimwengu kwa ujumla ni swala ambalo tunatakiwa tulipe kipaumbele sana, kwa sababu bila misitu maana huwezi kupata rasilimali ya maji. Kwa hiyo misitu kama itatunzwa vizuri na itaboreshwa na wananchi wale watapata elimu, naamini misitu ile itaweza ikawa ni kipaumbele sana katika shughuli za maendeleo za wananchi. Taasisi hizi za ambazo sio za kiserikali, ni kwamba sisi kama serikali tunatakiwa tuzipe sana kipaumbele, tuzipe ushirikiano mkubwa katika shughuli za kimisitu, hususan na shughuli nyingine za kimaendeleo. Kwa hiyo sisi kama halmashauri tunazipa taasisi hizi, tunazikaribisha sana kwa ajili ya kushirikiana nazo ili tuweze kuipa kipaumbele shughuli za msitu. Jambo hili ni kweli, hili ndio jambo la kipaumbele changu cha kwanza. Kipaumbele changu cha kwanza katika halmashauri ambayo nimekutana nayo kwa muda mfupi ambao nimeingia hapa, nimeshakutana na migogoro takriban migogoro 21. Kwa hiyo nimeona ni swala nyeti ambalo kama likifanyiwa uhamasishaji au likitolewa elimu kwa kiasi kikubwa, ni kwamba lazima hao watu wataweza kuelimika, na naamini migogoro itapungua kwa kiasi kikubwa. Vile vile tuna baadhi ya vijiji, tuna vijiji 167 kama sikosea hapa Mvomero, lakini vijiji 101 tayari vina mpango wa matumizi bora ya ardhi. Kwa hiyo kinachotakiwa sasa ni kwenda kutoa elimu kuhakikisha ile mipango tuliyotekeleza kule kwenye vijiji inasimamiwa. Kwa hiyo swala kubwa la kipaumbele ni kusimamia ile mipango ambayo tayari kwenye vijiji 101. Kwa hiyo hilo mimi nitalipa kipaumbele sana.
Naitwa Edward Kumweri, afisa misitu halmashauri ya wilaya ya Mvomero. Kwa ujumla hali ya misitu kwa halmashauri yetu ni nzuri, na hii inatokana na kutoa elimu kwa jamii na pamoja kuwashirikisha kwenye usimamizi na uhifadhi wa rasilimali za misitu pamoja na vyanzo vya maji. Kwa hiyo imechangia sana kwa asilimia kubwa, na hii kazi imechangiwa kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, halmashauri na wadau mbalimbali kama TFCG, MJUMITA pamoja na jamii yenyewe. Kwa hiyo imechangia sana kwa kiwango kikubwa kupambana na changamoto zinazokabiliana kwenye misitu. Kwa hiyo kwa kuwajengea uwezo jamii, kuwapa elimu na kuwashirikisha, wamesaidia sana kusimamia na kuhifadhi misitu inayowazunguka. Aidha iwe misitu ya jamii, lakini vile vile na misitu ya hifadhi ya serikali kuu na yao wenyewe ya vijiji. Kwa hiyo jamii wamepata mwamko na wanashiriki kamilifu kwa ajili ya kuhifadhi na kusimamia hii misitu, kwa sababu wamejengea uwezo kuhusiana na dhana ya uhifadhi, umuhimu wake na manufaa yao kwenye maisha yao kwa jumla. Lakini vile vile wamejengewa uwezo kuhusiana na sheria. Sheria zinasemaje? Kuna sheria kuu, lakini vile vile kuna sheria ndogo. Lakini pia mchango mwingine kutokana na wadau wengine kwa upande wa watawala kama madiwani, kwa sababu hizi shughuli za mradi zinapoanza lazima dhana ya ushirikishwaji uwepo, kuanzia kwenye kupanga, lakini vile vile mpaka kutekeleza. Kwa hiyo hata hii sheria ndogo na mipango hii imeanzia kule vijijini ambako hawa madiwani na viongozi wengine wapo, wameelewa hii dhana ya hifadhi, wakaamua kufanya nini? Kushiriki, lakini vile vile kuisimamia.
Kwamba mashirika ya MJUMITA na TFCG yanalenga katika uhifadhi wa misitu. Kwa hiyo jambo ambalo lilionekana kwamba ni kitu gani ambacho kinaonekana kinaendelea kichocheo cha uharibifu wa misitu ni nini? Ni uzalishaji wa mkaa. Kwa hiyo tukaona kwamba tuanzishe modo ya usimamizi shirikishi wa misitu, lakini ikiwa inaingiza uzalishaji wa mkaa kwa njia endelevu kwenye hiyo modo. Kwa hiyo tukaenda kwenye vijiji. Swala la kwanza ambalo tunaifanya kwenye vijiji ni kuhamasisha vijiji, kuwajengea uwezo na kuhamasisha, tunaanza kutengeneza mpango wa matumizi bora ya ardhi. Nadhani unaufahamu mpango wa matumizi bora ya ardhi, ikiwemo kutenga eneo kwa ajili ya msitu. Kwa hiyo ndani ya msitu ule tunawasaidia kutengeneza mpango wa usimamizi shirikishi wa msitu. Na eneo ndani ya msitu humo sasa wakishatengeneza mpango wanatenga eneo.
Kwenye hilo eneo la usimamizi ambao na la uvunaji, kati ya eneo lote la msitu unakuta inatengwa kati ya 10% mpaka inaenda labda 15 ambayo inakuwa kwa ajili ya uvunaji wa mkaa. Kwa hiyo kwenye lile eneo la uvunaji linagawiwa na lenyewe katika vipande ambavyo tunavigawa kama kwenye vipande 24 kwa miaka, ambacho kila kipande kinatakiwa kivunwe kila mwaka kipande kimoja ambacho kitavunwa kwa mwaka, lakini lazima ifanyike assessment.
Samahani kipande chenye ukubwa gani?
Kinakuwa na ukubwa mkubwa zaidi ya hapana 50 50 kwa 50 vile vya kuvuna kidogo.
50, 50 kwa 50.
Wataalamu wamekuwa wakishiriki kwa kiwango kikubwa. Yaani ni ngapi? Okay. Kwa hiyo yani eneo lazima tunaotaka ni eneo kubwa la msitu, ni kuanzia 1000 na kuendelea. Ndani ya humo sasa ndio tunatenga 10% ya hekta hizo 1000, tunatenga hekta 1000 afu yani kati ya 10% hicho kidogo ndio kitakuwa kinavunwa, lakini 90% au 80% tunaiacha kwa ajili ya uvunaji. Kwa hiyo ule uvunaji unakuwa unafanyika kwenye humo, kwenye hiyo.
Uhifadhi kwa ajili ya uhifadhi.
80% kwa ajili ya uhifadhi.
Yeah, 80% kwa ajili ya uhifadhi. Hiyo 20, 10 mpaka 10 na ngapi, hiyo ndio inafanyika kwa ajili ya uvunaji.
Twende.
Hiyo kwa hiyo kunakuwa na kautaratibu kwa kuvuna. Kunatengenezwa mtindo kama wa draft, lile eneo lote lililotengwa. Kwa hiyo mwaka huu watavuna hapa, wanaruka wanaenda hapa, kesho kutwa wanaenda hivi. Kwa hiyo mwaka kila mwaka. Kwa hiyo la kwanza kwanza wanatengeneza, wanafanya assessment ya kiwango kilichopo kwenye ule msitu, na alafu wanapanga kwamba kila mwaka tunatakiwa tuvune kiwango fulani. Ina maana ndani ya miaka 24 hicho kiwango kilichopo kinagawanywa ndani ya miaka 24. Kila mwaka kinapangwa kinavunwa kiwango hiki. Kwa hiyo hicho kitakachovunwa kikifika ule mwaka ambacho tumepangiana kuvuna, mnasimama, mnasubiri mpaka next year, mnaenda kwenye kipande kingine. Kwa hiyo utaratibu unakuwa mnafanya cycle, mna round humo humo kwenye hilo eneo. Tunategemea kwamba mpaka kufika kipande cha mwisho kilichopangwa cha 24, hii iliyoanza kuvuna mwaka wa kwanza kitakuwa tayari kwa ajili ya uvunaji wa mkaa. Hatusemi kuvuna mbao wala nini. Nadhani unaweza ukaelewa. Miombo ina utaratibu wa kuregenerate. Inachipua kwa haraka na inaweza isipopata disturbance kubwa mpaka kufika hiyo miaka ambayo tumepanga 15 mpaka 2024 tayari wanaweza wakavuna. Kwa hiyo ndio huo utaratibu ambao tunautumia. Wakishavuna, kutokana na sheria yetu ya misitu ya mwaka 1998, ya sheria ya mwaka 2000 ya misitu 2002 ambayo inaruhusu vijiji kutenga maeneo yao kuhifadhi pamoja na kunufaika nayo kwa asilimia nadhani 100, nadhani afisa misitu najua. Kwa hiyo wamepangiwa utaratibu kwamba wakiwa na huu utaratibu wana uwezo wa kukusanya mapato yao wenyewe katika ngazi ya kijiji. Halafu serikali ya halmashauri wanapata ushuru na serikali kuu na yenyewe kwa upande wa kijiji serikali kuu hawataki kuingilia hiyo. Ni ushuru tu unakuja kwenye halmashauri ya wilaya. Pesa wanazozipata wanawekeza katika shughuli za maendeleo za kijiji, wanawekeza katika shughuli za kusimamia msitu wao huo kuweza kuuendeleza. Kwa hiyo tumekuwa na hiyo hali au kuendelea na shughuli hiyo kwa muda mrefu tu, na imeweza kufanya vizuri sana katika maeneo mengi na katika vijiji 10 ambavyo vimetekelezwa katika wilaya yako. Kwa hiyo ndio tulikuwa tunataka kueleza kwa ufupi, na vijiji vimeweza kutumia fedha wanaoipata kuwekeza kwenye shughuli za maendeleo kama ujenzi wa madarasa, ujenzi wa vyoo, kulipia bima za afya za kijiji kizima. Unakuta kwamba hela inapatikana, wanaona walipie CHF ya kila mwananchi anayeishi kwenye kile kijiji. Kwa hiyo ile inakuwa ni motisha kwa wananchi wenyewe kuona kwamba aha, huu msitu uko katika kijiji chetu, tuna haki ya kuhifadhi na tuutumie kwa njia ambayo ni endelevu, itatuletea manufaa. So.
Kwa jina naitwa Adrian Lucas Paulo, ni mwenyekiti wa kijiji cha Ndole, kata ya Kinda, wilaya ya Mvomero. Changamoto iliyopo ndani ya mradi kwanza ni swala ambalo la wafugaji. Wafugaji huwa wakiingiza kwenye hifadhi, basi huwa wakienda tukiwapeleka mahakamani, huwa wanafanya ujanja ujanja wa kuweza kushinda kesi. Kwa hiyo hata tarehe 25 ya mwezi uliopita tulimkamata mfugaji kwenye eneo la hifadhi, Na tulifikishana ofisini ya kijiji na alikataa kwa sababu alishinda kesi ya kwanza, akasema nipelekeni mahakamani. Lakini nashukuru uongozi wa kata pamoja na uongozi wa polisi Mvomero na wilaya pia na afisa misitu kushirikiana kwa pamoja, na hiyo kesi tumeshinda, na huyu Masai amelipa faini, badala ya kulipa 250,000 amelipa na faini shilingi 800,000, na hizo fedha zote tumeingiza kwenye akaunti ya maliasili. Changamoto nyingine ambayo ilijitokeza katika uvunaji wa kipindi kilichopita 2019 na 20 ilikuwa ni changamoto ya barabara na daraja ilikatika. Kwa hiyo hata yule mnunuzi wetu alishindwa kufika kwa wakati kwa sababu ya daraja. Kwa hiyo hata uzalishaji ulikuwa ni mdogo, si lengo ambalo tulikuwa tumetegemea. Ila kwa sasa daraja imeshatengenezwa, bado kurekebisha ili kazi iendelee. Kwa mwaka huu tukiwa tumefanikisha hilo kwamba sababu tumepata mnunuzi na vikundi vipo viwili, basi tunaweza tukavuka lengo. Na mradi mpaka sasa hivi tumeshajenga madarasa ya shule hapo kupitia mradi. Tumejenga madarasa mawili kwa kupitia mradi.
Nzige ni mfanyabiashara wa mkaa endelevu katika kijiji cha Maharaka. Nimeanza biashara yangu ndani ya miaka 3 iliyopita, lakini nilikuwa navuna mkaa wa holela ndani ya miaka 10 iliyopita. Kwa hiyo sasa hivi nina miaka 13 katika biashara hii. Na ushauri wanawake wenzangu wasisite kufanya kazi hii, kwa sababu kweli hii kazi ina changamoto, kuna kulala porini, kuna kuteseka, kuna kufanyaje, lakini ni kazi ambayo kidogo ina manufaa kuliko ukijikita kwenye biashara zingine. Jamii inapenda na inapendezewa na kazi zangu. Inapenda na inapendezewa na kazi zangu.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.